Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa watoto, neema imefunuliwa. Neema kwa wazazi, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Habarini za wakati huu? Basi karibuni leo kwenye kipindi chetu kingine ambacho tunaendelea kufuatilia kuangalia ni namna gani tunafanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na leo tunataka kuangalia neno neema. Neno neema tumekuwa tukilitaja mara nyingi sana. Tumekuwa tukiliimba katika nyimbo nyingi sana. Tumekuwa tukisema kila wakati, kwa neema za Mungu yote yanawezekana. Nimeliweza hili kwa neema tu. Lile linawezekana kwa ajili ya neema tu. Tumekuwa tukilisema sana. Lakini sijui kama mwenzangu ulishawahi kujiuliza nini maana ya neno neema. Mimi binafsi sijawahi kujiuliza sana. Lakini nilipojiuliza nikawiwa kwamba nitengeneze kitu ambacho kitatusaidia mimi na wengine kujua nini maana ya neno neema. Kwa hiyo niwakaribishe wote tuweze kudadavua pamoja nini maana ya neno na neema, ili tunapolitumia tulitumie tukiwa na uhakika kwamba tunamaanisha kitu gani. Karibuni sana. Ndugu zangu, neno neema neno la kawaida tu ambayo nafikiri tunalifahamu, wengine wamewapa majina ya watoto, lakini maana ya neno neema ni neno tu la Kiswahili ambalo maana yake fadhila. Fadhila. Neno la kawaida kabisa fadhila. Lakini kwa muktadha wa kiroho neno neema lina maana yake nzito zaidi, nzito zaidi. Na maana ya kwanza ya neno neema ni baraka au upendeleo maalum. Neno neema ni baraka au upendeleo maalum ambao tunaupata au tunapata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Baraka ama upendeleo maalum. Na neno hili tukiangalia wakati Malaika Gabrieli anamtokea mama yetu Maria kumwambia kwamba atazaa mkombozi, alimwambia kwamba ni kwa neema, yote yatatokea kwake ni kwa neema. Ikasema usiogope Mariamu, kwa maana umepata haya kwa neema za Mungu. Na ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka 38 utaona hii story ambayo inasema jinsi ambavyo malaika Gabrieli alipomtokea mama yetu Maria na kumwambia kwa neema litatokea hili na hili, na likaendelea kutokea. Neema tunaambiwa ni baraka au pendeleo maalum. Kwa hiyo tunapoongea neema imefunguliwa, maanake Mungu amefungua baraka, Mungu amefungua upendeleo maalum kwetu sisi, kwa watoto wetu, kwa wazee, kwa vijana. Neema hiyo ni maana ya kwanza. Lakini mara nyingi tumekuwa tukitumia neno neema kwa ajili ya kuongelea habari ya huruma au wema wa kipekee. Hapa kuna neno lingine, huruma au wema wa kipekee. Lakini huruma hii na wema huu wa kipekee unatokea wapi? Ni huruma au wema wa kipekee wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo maana ya pili ya neno neema pamoja na lile la baraka na upendeleo maalum, sasa tunaambiwa ni huruma na wema wa kipekee wa Mungu ambao anautoa sisi kwetu sisi. Na huruma hii tuliona mara ya kwanza kule bustanini Edeni, wakati wazazi wetu wa kwanza wanafanya kosa, pamoja na mengi yote yaliyotokea, lakini Mungu aliwahurumia. Mungu aliwahurumia akawa mwema kwao, akaamua kuwasamehe, na ndipo alipoamua kumleta Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya huruma yake alimleta mwanaye ateseke, afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Na tukiangalia tukisoma Warumi sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 11, tunaangalia kwa ujumla namna ambavyo tunasema tumepatiwa haki, kwa ajili yake tumekombolewa, kwa ajili yake sisi tumepona. Yote haya yanaonekana kwamba wema ni huruma, wema ni wema wa Mungu wa kipekee sana kwetu. Kwa hiyo tunaposema neema imefunguliwa, maanake Mungu amefungua huruma, Mungu amefungulia huruma, Mungu amefungulia wema wake kwetu. Kwa hiyo hata tunapokosa Mungu atatuhurumia. Unapokosa sema Mungu, naomba neema yako, naomba neema yako, ili afungue huruma, afungue na wema wake ili tuweze kukombolewa. Hii ni maana ya pili ya neno neema. Lakini ukienda kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki, neno neema limeelezwa kama kipaji cha Roho Mtakatifu ambacho anapewa mtu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kipaji cha Roho Mtakatifu. Na kipaji hiki cha Roho Mtakatifu kinamsaidia mtu au watu kutambua dhambi, kuichukia dhambi na kuendelea kuwa wana wa Mungu. Tunapokuwa tumeichukia dhambi, maanake tunajionyesha kabisa kwamba tuna uwezo sasa wa kurithi ufalme wa mbingu, kurithi yale ambayo Mungu ametuandalia huko kwake mbinguni. Na ukisoma Waefeso sura ya 1 aya ya 7 inatuambia pia kabisa kupitia yeye tumepata ukombozi, tumepata msamaha kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Na hivyo tunapoimba neema kwa mara nyingine tena, tujue hapo tunaongelea juu ya kufunguliwa kwa mapaji ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni maana ya tatu ya neno neema. Maana ya tatu ya neno neema. Lakini sasa hizi neema zinatoka wapi? Tunasema tu sawa za Mungu zinatoka, zinatufikia fikiaje sisi kama wanawake? Zinatoka wapi? Nani anatupatia hizi neema? Ndugu yangu, kufa kwake Kristo msalabani ilikuwa ni mara nani ya kwanza kabisa ya sisi kupatiwa neema, Bwana neema. Kwa hiyo neema hizi zinatokana na upendo wa Mungu kutuletea Bwana wetu Yesu Kristo akateseka msalabani, na neema zile sasa tunapatiwa kupitiwa kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna na mapaji huko ndani. Hivyo ndugu zangu, kila tunapofanya dhambi tukumbuke kwamba kuna neema natakiwa tusafishwe, na hapa kuna neema ya utakaso. Ile kazi ya kwanza aliyoifanya ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, alikuwa anatoa neema ya jumla ya utakaso. Lakini sasa neema hii ya utakaso, kwa sababu tunaenda tukianguka mara kwa mara, tunaihitaji mara nyingine, tunahitaji tuipate tena na tena hii neema ya utakaso. Lakini tukishapata neema ya utakaso, kwa sababu shetani yupo, shetani anaendelea yuko kazini, natakiwa tujue namna ya kuchukia dhambi. Ili tuweze kuwa na uwezo wa kuchukia dhambi, lazima tupate neema ya msaada. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna neema ya utakaso, kuna neema ya msaada, ili ukamilifu wetu uweze kwenda sawa sawa. Tukienda hivi, mimi naamini kabisa tutaendelea kuwa wana wa Mungu, tutaendelea kuwa warithi wa mbingu, warithi wa ufalme wa mbingu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Basi ndugu zangu, hizo maana tatu ambazo nimekushirikisha leo, mimi nimeziona kama ndiyo maana halisi ya neno neema ambalo tumekuwa tukilipenda tukilimba wakati wote. Kwa kila unapotamka neno neema, kumbuka kwamba ni baraka au upendeleo maalum ambao hatustahili, lakini Mungu anatupatia. Lakini kumbuka pia kwamba ni huruma au wema wa kipekee ambao Mungu anatupatia. Lakini ya tatu, kumbuka kwamba hiyo neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Tukiweza kukumbuka hayo yote, naamini kabisa tutakuwa viumbe wema kabisa, tutakuwa wana wema kabisa wa Mungu ambaye yeye anatutamania twende tukaurithi ufalme, anatamani twende tukakae pamoja na yeye kule kwake mbinguni. Ndugu zangu, ni naamini kabisa kwamba tumeelewa sasa neno neema maana yake nini. Hata tukiimba tunaimba kwa furaha, tukitamka tunatamka tukijua, kwa sababu tunajua neema maana yake nini. Basi kama umeelewa, kama umependa, nikuombe like video hii, utupe nguvu zaidi. Lakini kama hujawahi kusubscribe, basi subscribe ili basi uwe wa kwanza kupata nyingine zenye maana ya neema, zenye maana nyingine zote ambazo wewe utazihitaji katika maisha yako ya kila siku. Lakini usiache kushare, kwa sababu kwa kushare tunafanya hii iwe kitu live, kwamba majadiliano yetu yatatufanya kila wakati tuwe tunakumbuka, sababu unapofanya jambo mara moja afu kasahau, manake unasahau moja kwa moja. Lakini tukiwa tunalijadili katika comments zako, tutafanya jambo liendelee kuwa endelevu. Ninakushukuru sana na ninaomba basi nikuage tena kukumbusha kawimbo ambako tumekuwa tukikaimba wakati mwingine bila kutambua nini maana yake. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa watoto, neema imefunuliwa. Neema kwa wazazi, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Asante sana and bye for now.